أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi waja wa Allah watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Lakini fahamuni ya kuwa miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anawajibika na analazimika yeye kuyahifadhi ni tauhidi yake, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, an yualliqa qalbahu billah, au fungamanishe moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala yakhafu illa Allah, wala asimwogope yoyote yule katika viumbe vya Allah isipokuwa yeye anatakiwa aelekeze hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarju illa Allah, wala asimtarajie yoyote isipokuwa rajaa yake, matumaini yake yamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatawakkalu illa billah, wala asitawakkal, asitegemee yoyote isipokuwa yeye anatakiwa amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, miongoni mwa mambo au maradhi ambayo huvaa moyo, maradhi hayo ni maradhi ambayo Uislamu umepambana nayo ipasavyo, ni jambo la atashaumu wa tiyara, kujitabiria mikosi. Nini maana ya neno hili atashaumu wa tiyara? Maana yake ni an yatruka al-insanu amalan au yaqdima alayhi, ni mwanadamu kuacha amali fulani, jambo fulani ambalo yeye alikusudia kulitekeleza, basi akaliwacha au akalitenda tendo hilo, kwa maana baada ya kuona vitu fulani akapata msukumo na chachu ya kulifanya jambo hilo, lakini kwa sababu ya kitu fulani, kwa maana anaacha au anatenda kwa sababu ya jambo fulani au kitu fulani ambacho yeye anadhani kwamba kitu hicho kitamletea madhara, kitamletea shari, tabu, matatizo. Hivyo jambo hilo linampelekea yeye kuacha kitendo fulani ambacho alikusudia kukifanya, au kwa kuona kitu fulani kwamba hiki kinaonyesha matokeo mabaya ya kile kitendo au jambo ambalo yeye amekusudia kulifanya. Mambo hayo ambayo yanaweza yakasababisha jambo hilo, inawezekana ni nyakati au ni sehemu au ni mtu au ndege, namba na mengineyo. Muislamu kufanya jambo au kuliwacha jambo kwa sababu hii kwamba inaleta madhara au inaleta kheri kupitia nyakati, ni jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo halifai. Na Uislamu ulivyokuja umekuja kupambana zaidi au mno katika jambo hili. Muislamu huyu akawa anaitakidi kwamba nyakati fulani zikiwasili, basi mara nyingi mimi ni mtu wa nuksi, ni mtu ambaye napata mikosi, matatizo katika nyakati fulani au saa fulani au masiku fulani au mwezi fulani. Huu mwezi si mwezi wangu, nyakati fulani si nyakati zangu, siku fulani katika wiki si siku yangu hii. Kwa maana yeye hapati kheri yoyote wala fadhila zozote za Allah subhanahu wa ta'ala, anajitabiria ndani ya siku hiyo mikosi na nuhusi mbalimbali. Jambo hili ndugu zangu katika Uislamu, Uislamu umepambana vikali katika itikadi hiyo. Au pahala fulani, yupo katika mji fulani akahama kuelekea katika mji fulani. Alipofika kule mtu huyu amewasili tu, masiku ya mwanzoni kapata janga fulani, basi anajitabiria yeye nuhusi na mikosi mbalimbali. Watu wa mji wamemkataa, mji umemkataa bwana huyu, ni mgeni wakati huo. Itikadi hii ni itikadi ambayo Uislamu umeikataza. Au pale ambapo wewe unapotoka kuelekea kazini ile asubuhi, ukamwona mtu ambaye yupo katika hali fulani ya udhaifu, ni kipofu, watoka nyumbani wakutana na kipofu, waona kwamba hapana, nikiendelea na kazi zangu nitapata matatizo mbalimbali katika kazi yangu hiyo. Hii ni imani ambayo Uislamu umekuja kuipinga vikali. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja, alikuja kuibatilisha itikadi hii, itikadi ambayo ni ya kibatil, pale aliposema la adwa wala tiyarata wala hama wala safar, muttafaqun alayhi. Hakuna maambukizi ambayo hutokea yenyewe kwa dhati yake, wala hakuna kujitabiria mikosi na nuhusi mbalimbali kupitia ishara mbalimbali, wala hakuna kujitabiria mikosi kupitia ndege ambaye ni bundi, wala hakuna mikosi ya kujitabiria kwamba mwezi huu wa Safar unapoingia basi ni mwezi wa mabalaa. Imani hii, itikadi hii ni itikadi ya kibatili, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika ushirikina pale aliposema at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Kujitabiria mikosi, matatizo, madhara na shari mbalimbali kupitia viashiria mbalimbali katika mazingira uliyokuwa nayo, jambo hili ni jambo la ushirikina. Tena maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kayataja, kayatamka mara tatu. Na hili ni kwa nini limefanywa kuwa ni ndani ya ushirikina? Limeitwa ushirikina kwa sababu yule mwenye kulitenda ameyafanya yale ambayo hayamiliki manufaa wala madhara kuwa ni sababu inayoathiri katika moyo wake, ingawaje kwamba yule mwenye kutoa manufaa na mwenye kutoa madhara ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kugeuza sifa hii ya Allah ya kuweza kukinufaisha kiumbe chake na kuweza kukidhuru, kukipa madhara kiumbe chake, hili jambo likawa limeitwa ni ushirikina. Ndugu zangu katika imani, imani hizi ni imani ambazo zilizokuwepo toka zamani kabla ya kuja kwa Uislamu. Walikuwa wale Waarabu wa zama za ujahilia wanapotaka kusafiri basi huchukua ndege, na yule ndege humwachia ndege yule anapoelekea katika upande wa kulia, basi wanaitakidi katika safari hiyo kutakuwa na kheri, basi inakuwa ni msukumo wa yeye kusafiri. Lakini ndege yule watakapomwachia akaelekea katika upande wa kushotoni, basi huo wanaitakidi ya kuwa safari hile ni safari iliyojaa mikosi. Hivyo mtu huyu ambaye amekusudia safari yake anarejea nyumbani Kwa sababu ya kitu hicho. Hizi ni itikadi ambazo zilizokuwepo hapo kabla, lakini pia wao walikuwa wakimuona bundi, mnyama ndege huyu ametua katika mji fulani, kunaitakidiwa kuwa katika mji huo atakufa mtu fulani, au katika nyumba fulani katua ndege huyu, basi watu wanaitakidi ya kuwa katika nyumba hiyo baba mwenye nyumba atafariki, au mmoja wao katika wanafamilia atafariki. Ni itikadi ambazo zilizokuwepo kabla ya kuja kwa Uislamu katika zama za ujahilia. Lakini hawa watu wa ujahilia walikuwa wanaitakidi ya kuwa mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Safar, mwezi uliokuja baada ya mwezi wa Muharram uliokuwa mtukufu, ni mwezi wa nuhusi, ni mwezi ambao umejaa majanga mbalimbali, umejaa matatizo mbalimbali. Lakini hili ahlul ilmi wanalitaja sababu yake, wanasema ya kuwa watu hawa walikuwa wakiheshimu miezi mitukufu, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Ndani yake kulikuwa hakuna vita, ndani yake kulikuwa hakuna uporaji, ndani yake kulikuwa na hakuna vitu ambavyo vinavunja amani yao. Lakini kwa kibri yao na kujikweza na kujifaharisha na kujivuna, miezi hii inapokwisha na unaingia mwezi huu wa Safar, wao huyaelekea yale mambo ambayo wao walikuwa wakijizuia katika miezi mitukufu. Hivyo wanamwaga damu, wanapora mali, wanajihalalishia mali za watu. Kwa wao wakaitakidi ya kuwa mwezi huu ni mwezi wa mabalaa, ni mwezi uliojaa nuhusi. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo yalikuwepo kabla ya kuja kwa risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika zama zetu hizi, itikadi hizi za kijahili, itikadi hizi na imani hizi za ushirikina bado zipo. Kuna watu ambao mwezi tuliokuwa nao huu mwezi wa Safar hawafungi ndoa, kwa kuambiwa na waganga ya kuwa endapo utafunga ndoa ndani ya mwezi huu, ndoa yako haitadumu. Endapo utafunga ndoa katika mwezi huu, basi hautopata kizazi. Hizi ni itikadi ambazo zipo mpaka leo. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wamekwisha jitabiria majanga na nuhusi katika miezi fulani. Mwezi wa pili, wa tatu unapoingia, huu ni mwezi ambao mimi huwa sipati kheri, ni mtu wa kupata misukosuko na majanga fulani. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaojitabiria nuhusi, shida mbalimbali katika masiku fulani, kama ilivyokuwa maarufu ndani ya mwezi huu, Ijumaa ya tano ya mwisho katika mwezi huu kuna itakidiwa ya kuwa ni Jumatano ni siku ambayo iliyojaa majanga mbalimbali. Sasa itikadi hizi kuna baadhi ya Waislamu wanazo, na muda mwingine ni kuathiriwa na mazingira au kuathiriwa na watu ambao waliojikita katika ushirikina, kwamba siku fulani ndani ya wiki wewe hutakiwi kufanya akdi, hutakiwi kufanya jambo la ndoa, hutakiwi kufanya jambo la kheri. Una mambo ya kiuchumi unataka uyafungue, maduka, biashara fulani, unakwenda kwa mganga akutazamie, nataka nifungue jambo langu hili katika siku ya Jumatatu. Hapana, usilifanye. Siku hii ni siku ya nuhsi. Lau kwamba wewe utalifanya hautapata faida aina yoyote, bali utakuwa ni mtu wa majanga, mtu wa hasara. Na mtu huyu anaitakidi itikadi hii. Ndugu zangu katika imani, masiku, nyakati Mambo yanayotokea ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuyaendesha. Na ukiwa unaitakidi itikadi hii potofu, ni jambo ambalo linapelekea maudhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.